Baraza la Madiwani Halmashauri ya Mji wa Tunduma limefanya kikao Jumatatu ya tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka 2018 kwenye ukumbi wa Halmashauri Chapwa Tunduma. Akifungua kikao hicho, mwenyekiti wa Halmashauri ya Mji wa Tunduma na diwani wa kata ya Makambini Mheshimiwa Ali Ruben Mwafongo aliwataka madiwani kujadili kile kilichopo ndani ya makabrasha na sio kutoka nje ya mada.
Kuwapongeza waheshimiwa madiwani, wataalamu na watu wote tulioshiriki kikao hiki. Tunakwenda kujadili masuala muhimu hususan kwenye mji wetu wa Tunduma. Niseme niwashukuru sana, lakini niwapongeze kwa majukumu mnayoendelea nayo kwenye kata zenu, lakini pia na wataalamu majukumu mnayoendelea nayo kwa maana ya kwenye halmashauri yetu ya mji wa Tunduma. Ndugu zangu, nisipoteze muda kwa sababu siku zote wanasema muda ni mali, na mimi niseme kila mmoja na kablasha kama alivyosema mkurugenzi, tutakwenda kujadili kile kilichopo kwenye kablasha ili tusiende nje na utaratibu. Baada ya kusema haya, niseme nimefungua kikao rasmi na niwakaribishe kwenye kikao, niwaombe akili na mawazo yetu tuelekeze kwenye kikao hiki. Karibuni sana.
Na ajenda hiyo ni kuridhia ajenda za mkutano. Mheshimiwa Mwenyekiti, karibu kuendelea na ajenda hiyo.
Tunalizia ajenda zilizo mbele yetu. Mheshimiwa Mwalongo,
Lakini sijaiona ajenda ya mengineyo.
Kiti ni sawa kwa sababu ni baraza la kawaida lingestahili kuwa na agenda ya hivyo, lakini kwenye baraza wakati mwingine unaweza ukaiondoa isiwepo, kwa sababu pia wajumbe wanayo haki pia kupitia agenda ile ambayo wanawasilisha maswali ya papo kwa papo. Kwa hiyo mtu anaweza kaa na jambo pale akaweza akauliza. Ndio maana tunaona mrundikano wa agenda zingine zinakuwa ni marudio.
Inaweza kutuzuia wengine kujadili mambo mengine kutokana na kanuni zinavyosema pale. Kwa hiyo nilikuwa naomba Mheshimiwa Mwenyekiti, hii ajenda iongezwe kwa sababu haivunji kanuni za halmashauri. Asante sana Mheshimiwa.
Maswali yetu yatakuwa ni ya papo kwa papo, na kwa mujibu wa mipasho hayo yameshaorodheshwa na naona orodha unayo, basi tuendelee na ajenda.
maswali ya papo kwa papo, majina yataulizwa kwa mwenyekiti kabla masaa 24, na nilipokea majina ya wauliza maswali kwa maana kama inavyojieleza, na tutaanza moja kwa moja kuanza kumtaja mjumbe mmoja mmoja na kuuliza swali lake ili tuendane na maudhui ya kikao.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ni nini mpango wa halmashauri yetu hususani kwenye masuala ya elimu hasa miundombinu? Mheshimiwa Mwenyekiti, nikianza na suala la vyoo ambavyo ni changamoto mashuleni, na kwa kuwa kuna juhudi za wananchi zimeendelea kuchimba mashimo kwenye maeneo yetu, lakini nikitaja baadhi ya shule ambazo zina changamoto kubwa, hususani shule ya msingi Umoja, shule ya msingi Migombani ambayo iko kata ya Kaloleni, watoto wanashuka kule kwenye eneo la idara ya maji kwa ajili ya kwenda kupata haja. Lakini kimsingi kwenye kata yangu ya Chipaka ambako shule ya msingi Maendeleo tumechimba mashimo makubwa mawili kwa ajili ya wanafunzi na moja kwa ajili ya walimu. Sasa moja limeanza utekelezaji. Sasa nini mpango wa halmashauri yetu kwenye robo hii ya pili kuhakikisha tunatekeleza na kupunguza uhaba wa vyoo, hasa hususani shule ya msingi Mpakani ambayo jengo liliezuka, yale tunayaita maafa. Sasa ni mwaka mzima bado halijaezekwa. Nini mpango wa halmashauri yetu kuhakikisha tunaezeka hayo maboma, na kwa kuwa tunaenda kwenye mwezi wa kwanza ambapo sasa mvua zinaanza, ili tuweze kukabiliana na hali na watoto wasome kwenye mazingira mazuri? Nakushukuru Mheshimiwa.
Hapo ni kuhusiana na vyoo, lakini pia umeenda kwenye maboma hususan kwenye halmashauri ya mji wa Tunduma. Na mimi kama mwenyekiti niseme kwanza niwapongeze wananchi kwa kujitolea kuchimba mashimo ya vyoo ambayo kimsingi ni wajibu wetu sasa kama halmashauri kuhakikisha kwamba mashimo yale yanakwenda kujengwa na mwisho tuyamalize na wanafunzi waendelee kuyatumia Pamoja na walimu wa shule hizo. Lakini pia maboma ambayo kama ulivyosema kwamba boma la shule ya msingi Mpakani lilizuliwa na kimsingi ni maafa, na mimi niseme tu kwamba tutakaa na mkurugenzi tuangalie namna gani tunakwenda kuhakikisha kwamba jengo hilo linaezekwa, lakini na mengine ambayo pia yanatakiwa kuwezekwa tuweze kuwezeka na yaendelee kutumika kwenye halmashauri yetu ya mji wa Tunduma. Kama kutakuwa na majibu ya nyongeza kwa mkurugenzi, nafikiri mimi majibu ni hayo ambayo kimsingi nafikiri tuyashughulikie ili kuweza kupunguza hicho ambacho nafikiri kiko mbele yetu.
Kunipa nafasi hii na mimi niweze kuuliza swali la papo kwa papo. Mheshimiwa Mwenyekiti, swali langu ni lini ujenzi utaanza katika soko la Tazara, kwa kuwa ramani tayari ilishachorwa, lakini pia kwa kuwa ramani tayari ilishachorwa na mgogoro ulishaondolewa mahakamani. Ni lini ujenzi utaanza kwenye soko hili ili halmashauri tuweze kujiongezea pato kupitia soko hili, lakini wananchi waweze kunufaika pia kupitia soko hili? Ni lini ujenzi utaanza?
Nipatiwe na mimi ufafanuzi kutokana na kile ambacho wameendelea nacho kwenye hizi hatua ambazo tulikuwa tumeziachia hapo nyuma.
Kuhusu Tazara. Okay. Sasa pale kimsingi sisi tulikuwa na mpango tofauti kidogo. Tumefanya makubaliano na watu wa Loans Board, bodi ya mikopo ya serikali za mitaa. Sisi tunataka kujenga kitega uchumi pale kwa maana ya mall, mega mall ambayo ita accommodate vyumba zaidi ya 1000. Kwa hiyo tulichokuwa tumekifanya, tulikubaliana nao kwamba wao wanahitaji tuwape milioni 36 kama base kule ili waturuhusu kuanza kukopa. Kwa hiyo jambo hilo halmashauri ilishamaliza. Tulishapeleka milioni 36. Kwa hiyo afisa mipango sasa hivi anachokifanya ni kuomba sasa mkopo. Lakini mkopo wenyewe wametuambia kwamba ni lazima tupeleke ile design. Kwa hiyo wenzetu wa mipango miji walikuwa ndio wanatengeneza hiyo sasa design ambayo hiyo mall itakuwaje, ambayo itakuwa financed na wenzetu wa Loans Board wa TAMISEMI. Kwa hiyo huo ndio mpango ulipo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nilitaka kujua serikali ina mpango gani kujenga vivuko vya madaraja vya teputepu ambavyo vipo kwenye mitaa yetu, hasa ambapo tuna mito mikubwa inayopita kwenye mitaa yetu katikati, na ikifika msimu wa kifuku, maana yake mawasiliano, watoto wadogo wanaokwenda kupata elimu wanashindwa kwenda kupata elimu kwa ajili ya mto unakuwa umejaa, kwa wanashindwa kuvuka.
Nianze na swali lako la kwanza kwa maana ya madaraja ya viteputepu. Jambo la kwanza, mimi na wewe nafikiri ndio serikali yenyewe. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba tunatakiwa tubaini yale maeneo ambayo tunaamini kwamba maeneo haya uwezekano wa kujenga hayo madaraja ya viteputepu ili wanafunzi na watu wengine waweze kupata kuvuka, tuyabaini, alafu mwisho wa siku tukae kama halmashauri na tuangalie namna gani tunaweza tukajenga madaraja hayo kwa ushirikiano.
Kuweza kunipa nafasi ili niweze kuuliza swali la papo kwa papo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kata ya Uwanjani ulifanyika uchaguzi wa baraza la kata kwa mujibu wa taratibu na sheria za mabaraza ya kata likisimamiwa na ODC. Mheshimiwa Mwenyekiti, mpaka dakika hii kata ya Uwanjani umefanyika uchaguzi mwingine wa baraza la kata. Sasa nilitaka nijue ni sheria ipi na utaratibu upi uliofanyika kupata baraza la kata juu ya baraza la kata jingine?
La kata lipo kwa mujibu wa sheria ya mabaraza ya kata ya mwaka 1987. Mkurugenzi ndio mwenye mamlaka ya kuweza kutengua baraza la kata. Hivyo basi katika baraza la kata hilo wajumbe walikuwa wakizi, walikuwa wamebaki wajumbe wa 4 kutokana na wajumbe wengine walikuwa wamehama, na kutokana na sheria hiyo basi, kwa mujibu wa sheria hiyo kwamba wajumbe wanne hawaweza kufikia maamuzi, kuweza kutoa maamuzi, basi tuliona ni vyema basi kwamba kuweza kuitisha uchaguzi mwingine.
Nasikitika kuambiwa kwamba kuna wajumbe ambao walihama. Tuliondokewa na mjumbe mmoja tu ambaye ndiye aliyekuwa mwenyekiti wa baraza la kata, Isaac Mwakasitu.
Lakini wajumbe wengine wote wapo. Kwa nilitarajia labda naambiwa kwamba uchaguzi uliofanyika kwenye kata ya Uwanjani ni namna ya kuweza kumpata mwenyekiti. Kwa hii taarifa si ya kweli.
Kukaa mjue namna gani au wajumbe walipatikana, na kama kuna namna ya kuweza kuwekana sawa, nafikiri tutapata majibu kutoka
Madiwani kuhusu kanuni na maadili ya viongozi na watumishi wa umma katika mkutano maalum uliopangwa kufanyika tarehe 13 mwezi wa 10 2018. Utekelezaji: agizo limetekelezwa.